Mwili wa mtoto aliyezikwa kisiri katika makao ya watoto ya Dow eneo la Konoin, kaunti ya Bomet, umefukuliwa na maafisa wa polisi kufuatia agizo la mahakama ya Bomet.
James Kipkirui alifariki mwaka 2012 kwa sababu zisizojulikana. Mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor anaongoza uchunguzi wa maiti. Sharon Baranga na taarifa hii.
Hapa ni katika yaliyokuwa makao ya watoto ya Dow katika kijiji cha Kapsirate, kaunti ya Bomet. Maafisa wa idara ya upelelezi nchini DCI wamefika hapa kuufukua mwili wa James Kipkirui aliyefariki mwaka wa 2012. Mamake Kipkirui, Daisy Chelangat, na nyanyake Lucio Langat walikuwa miongoni mwa waliofika hapa. Jaji Martin Muya wa mahakama ya Bomet alitoa agizo la mwili kufukuliwa. Mwili ulipofukuliwa, mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor alichukua sampuli. Inadaiwa kuwa mishonari Gregory Dow aliyekuwa msimamizi wa makao haya ya watoto ndiye aliyemzika Kipkirui. Gregory na mkewe Mary Dow walitoroka Kenya. Makao yalifungwa mwaka wa 2017 baada ya kugonga vichwa vya habari kwa madai ya kuwatesa watoto na ubakaji. Maafisa wa polisi wanasema kuwa wanashirikiana na FBI ili waweze kuwarejesha raia hao wa Marekani wafunguliwe mashtaka. Wasichana 12 waliripoti kubakwa na kupewa dawa za kupanga uzazi kwa lazima. Sharon Baranga, NTV.